Huu ni msumari wa moto.
Karibu kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV, na wale ambao mmezoea kupata Msumari wa Moto, basi tuwarahisishie shughuli ya kupata vipindi vingine vya Msumari wa Moto kupitia Wasafi TV. Ukienda kwenye YouTube channel ya Wasafi Media, kama unataka kupata mahojiano ya Msumari wa Moto yaliyopita, andika kwa kuanza Msumari wa Moto, alafu malizia jina la mtu ambaye unataka kuona mahojiano yake ya Msumari wa Moto. Kama unataka kumuona Polepole, Sugu, unataka kumuona Tibaijuka, yote aliyopita kwenye Msumari wa Moto, anza na Msumari wa Moto alafu malizia jina lake. Itakurahisishia wewe ambaye unahitaji kupata jina la mtu ambaye amepita kwenye Msumari wa Moto.
Kwa hiyo naandika msumari wa moto polepole.
Kwa mfano Msumari wa Moto Polepole, yani hapo unampata vizuri kabisa. Sasa kwa mfano unaweza ukaandika Msumari wa Moto Ndonge Saidi Ndonge, ambaye ndo huyu hapa.
Yes.
Ala.
Bwana amegombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na wenzake 8 wakapambana na Daktari Tulia Ackson, lakini wote wakapata kura 0. Lakini huyu ameweka rekodi ya kipekee kwa sababu ye bwana aliomba kura, wabunge hawakumpa kura ila wakampa fedha. Bwana hongera sana.
Tatu.
Ya, asante sana.
Hongera sana bana.
Hongera sana.
Asante sana bwana.
Sasa ndio
Asante sana bwana.
Tutakuja hapo kwenye fedha ulizozoa bungeni, utatuambia ni kitita cha kiasi gani kwa jumla, kama umeshahesabu, kama bado tukitoka hapa tutasaidiana kuzihesabu.
jumla ndio.
Lakini tuanzie kwenye historia yako. Watu wengi wamevutika kutaka kujua hivi huyu Ndonge Saidi Ndonge ni nani hasa? Mbona ametoa hotuba ambayo imevutia watu wengi? Tupitishe kwenye historia yako kwa ufupi.
Kimsingi mimi kama unavyosema ndugu mtangazaji, kwanza naitwa Ndonge Saidi Ndonge, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Uponda. Zamani kulikuwa wanakuita wilaya ya Rufiji, lakini sasa hivi tumekata pale kunaitwa wilaya ya Mbagala, wilaya ya Kibiti, lakini mkoa wa Pwani. Nimekuwa katika kijiji kimoja wanaita Bungu. Bungu pale kuna bungu mbili, Bungu A na Bungu B. Njia panda ile ya kwenda Nyamisati ndio mpaka ule. Kwa hiyo mimi nilikuwa huku, ukitoka kijiji kimoja Jaribu, alafu unafuata Bungu B pale. Pale ndio nimekaa, nimepata elimu yangu pale ya msingi, shule moja inaitwa Msafiri. Shule ya msingi Msafiri. Nimemaliza pale, nikabahatika kujiunga na shule ya sekondari sehemu moja wanaita Ikulili, nikawa nimemaliza pale kidato cha 4, lakini nikajiunga na shule ya ufundi Bungu. Kulikuwa na shule pale ya mambo ya mambo ya wazazi wa chama chetu hichi, shule ya ufundi kama njia unaenda Nyambonda. Pale nikawa taaluma yangu nikachukua pale carpenter. Kwa hiyo mimi ni fundi mzuri sana wa useremala.
Ala.
Na ndio fundi kimsingi ndio fani ambayo inaniweka mjini ukiachana na mambo mengine.
Saidi fundi.
Useremala.
Ni seremala mzuri tu. Kwa hiyo nikapata pale ujuzi wangu, nikaja sasa Dar es Salaam. Dar es Salaam nimetoka huko Dar es Salaam nimekuja 2004 hivi mwezi wa 11. Nakumbuka kama tarehe 20. Unajua tena mambo ya ufundi, nilikaa kule kijijini, alafu kidogo mambo yakawa sio mazuri. Akina Zungu akawa wanadai sana vitanda, nikaona hii ngoma huku sasa ishakuwa ngumu. Kwa hiyo nikasoma vitabu nikaambiwa kuhama mji ni suna. Nikaona hii ngoma ngoja nihamishe. Kwa hiyo nikahamisha, nikaja Mbagala. Mbagala hapo nikawa nimefika, kuna chama chetu cha watu wenye ualbino tunaita TASI, Tanzania TASI. Kwa hiyo pale kwenye chama kukawa kunatokea fursa mbalimbali za kwenda kusoma. Kipindi kile wafadhili wanatoka wanaenda kusoma. Kwa hiyo nikawa ninajiunga na kozi mbalimbali, kujiongeza kwanza hiyo mambo ya ufundi, lakini na kozi zingine ambazo nilijikita sana katika kozi za kutenda, sio za kusoma makaratasi. Kwa hiyo ilikuwa kila ikitokea kozi kwenye vyuo vya VETA na nini mimi najiunga. Kwa hiyo nina madokumenti kibao, makaratasi kibao ambayo ya fani hizi ambavyo
Una rundo la vyeti.
yani fani ya mwisho nakumbuka nilijifunza Mapishi na mapambo. Na nimehitimu.
Sasa wewe mapishi na mapambo ulikuwa unajifunza nini?
Yaani mimi kama nilivyokuambia kwamba kuna siku naweza kufungua mgahawa.
Mm.
Yaani kuna siku naweza nikafungua nini? Mgahawa.
Mm.
Kwa hiyo nikifungua mgahawa sasa pale jikoni chief cook sijui anaita, nataka kuwa mwenyewe.
Ala.
Nikipika maharage wewe tofauti na maharage ya watu wengine.
Na kwenye mapambo?
Na mapambo vile vile kama kawaida, ngoma imekuwa ngumu, kuna sehemu kuna harusi, mimi nanyosha kitambaa kama kawaida.
Mm.
Nanyosha kitambaa kama kawaida, na shahidi atakuwa katibu wangu kama tunafanya si mkutano wa hadhara au kwenye ukumbi kama hivi, mkutano mkuu,
Eh. Eh.
Ndio.
Unaingia fronti.
mimi nagonga mbao kwa sababu nagonga mbao mwenyewe kama fundi seremala,
Unapamba wewe?
Eh.
napiga pini kama fundi mapambo.
Eh.
Multipurpose.
Nitaangalia huko kama muda unaruhusu, naweza kupika pilau mimi mwenyewe.
Eh. Ah.
Yaani kimsingi mimi napiga miguu yote kama chama.
Ah.
Kama Triple C, siachi sehemu. Sasa ndugu,
Sasa kwenye siasa uliingia vipi? Kwa sababu
ndo nakuja sasa.
Anakuja.
Ndo nakuja sasa.
hebu tuingia huko.
Sasa siasa ni wito.
Mm.
Kama nilivyokuambia mimi, baada ya chama cha albino Tanzania kunipa fursa nyingi, nikawa nime 2006 kama sio 2007 nikawa nimewiwa sasa ni kuwatumikia watu wenye ualbino wenzangu.
Mm.
Mimi kutoka kipindi hicho hadi sasa hivi mimi ni kiongozi wa chama cha albino wilaya ya Temeke. Zungu sio na kula hela zenu, lakini mimi mweka fedha, mtunza hazina. Ila tumbo hili nimetoka nalo kwenye mbao.
Hili tumbo la siku nyingi.
La kwenye mbao. Kwa hiyo kimsingi ile shughuli ninazofanya ni kimsingi ni shughuli ya kusaidia watu.
Mm.
Yaani kama anavyosema huyu bwana kwamba sio lazima uwasaidie, lakini issue inakuja kwamba unajua mimi nina wanangu albino wawili na sio mwenye albino mmoja. Sipeleki kwa mtu kusaidia. Changamoto imekuja, bwana Chazi, ukipata mtoto mwenye ualbino lazima ufike kwetu tukuelekeze jinsi ambavyo tunaweza tukaishi na nini.
Ndio.
Sasa hapo inategemea kama una uwezo kidogo, huwezi kutaka msaada, na wewe utakisaidia chama pale, utakiinua lile tawi.
Mhm.
Ila inatokea sasa kwa asilimia kubwa watu wanaopata watoto wenye ualbino kuwa hali zao ni duni. Hata mimi nimezaliwa huko kwenye hali ya duni kidogo, ambayo yapo mazao na nini, lakini rasilimali fedha inakuwa ngumu, na hayo mambo ya madawa na nini, zungu hapa anajua kama ni gharama kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikanifanya kwamba niwe na lori kubwa ya watu, na mule ninachokifanya ni kutia watu matumaini.
Mm.
Yaani inatakiwa mtu akija kama vile umshushe ile pressure yake, kama aliona ana tatizo kubwa alione lile tatizo la kawaida, namuhusisha na mimi matatizo yangu.
Mm. Mm.
Yaani naona kwamba kama kila mtu ataweza akasema tatizo lake, basi unaweza kuona wewe uliokuja una tatizo ukamuona tajiri kuliko alokaa ofisini. Kwa hiyo ile hali ikanifanya kwa siasa niwe naizoea sana kwa ajili ya kuwapa watu siasa zile.
Mm.
Kwa sababu ukizungumzia swala la siasa ni swala la kama kumteweza mtu, sio kutumia nguvu au mumkali.
Mm.
Kwa hiyo kimsingi tulipofika mwaka 2015, mimi nilikuwa nimepita katika eneo moja kule Tandika, nikamuona Mheshimiwa Rashid Rai ambaye ni katibu wetu mkuu, kwamba yupo na taasisi ya AAFP, chama cha wakulima.
Mm. Mm.
Nikaenda nikamsogelea, nikamwambia aniambie kwamba shughuli ni nini. Alivyoeleza kwamba shughuli zake zinafanana sana kama na zile shughuli ambazo mimi kule nazifanya. Yaani siasa ni volunteer, yani ni kujitolea zaidi, lakini vile vile ni kuwasemea watu na kuwafanyia watu shughuli zao ambazo kwa njia moja ama nyingine wana uwezo wa kufanya nini, kumuvu. Kwa hiyo mimi kuanzia hapo nikamwambia basi na mimi nimependa kwa sababu tangu zamani naona shughuli ninazozifanya na hizi zinafanana. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Rai akanambia haina shida. Nakumbuka kipindi kile mimi nakaa Mbagala mpaka sasa hivi ndio ninapokaa, lakini ndio jimbo la Mbagala limekatwa kutoka jimbo la Kigamboni. Nikaona hapana, basi kama vipi nipe hiyo, naomba hiyo ridhaa sasa ya kwenda kugombea pale nyumbani. Umenielewa vizuri eh?
Wewe ukagombea jimbo gani?
Nikagombea jimbo la Mbagala 2015.
2015. Mhm.
Nakumbuka pale tulikuwa tunawagombea 14 katika akina Mangungu na nini.
Kwa na kina Mangungu.
Na sitausahau ule uchaguzi, maanake da umenifanya hadi niende mahakama kuu.
Mlikuwa pia na shaka mmoja hivi kutoka chama cha wananchi CUF yule.
Na yule ndo alifanya hadi twende mahakama kuu, Bwana Kondo.
Ndio. Kondo Bungo.
Nimefika pale Kisutu, nimekaa sana pale. Na nimejua baadhi ya mambo ya mahakama, na naamini hata pale pamenifanyia niongezeke confidence ya kuongea na nini. Kwa hiyo kimsingi tukafanya uchaguzi pale, tulikuwa watu 14.
Mlikuwa mnapinga ushindi wa Mangungu, wewe na kina Kondo.
Nakumbuka Mangungu, sio tunapinga ushindi, ulikuwa sio halali kipindi kile, kwa sababu kama unakumbuka Bwana Chazi, mkurugenzi wakati ule anaitwa amefariki yule bwana Kajimbo, alitangaza wazi kuwa ule uchaguzi umevunjwa, yani umevurugika, kwa hiyo atapeleka tume urudiwe kama chaguzi zingine zinavyorudiwa.
Ndio.
Tulikuwa pale Maji Matitu, alitangaza siku ya Jumatano
Ndio ule uchaguzi ambao maboksi yalichomwa, vurugu kubwa sana.
yalichomwa, na yeye alitangaza ule uchaguzi haupo, atapeleka, lakini mwisho wa siku saa 7 usiku yakatangazwa matokeo. Ndio mwisho wa siku tukawa tumeenda mahakamani, lakini
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa safari yako ya kisiasa, unaanza kugombea kwa mara ya kwanza.
ya kisiasa pale na nakumbuka pale nilikuwa mtu wa tatu, mtu wa tatu hivi ama wa nne katika wale watu 14.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nikaona da, kumbe kuna jambo la kufanya, naweza. Sasa ninavyoweza maana yake nini sasa? Kama nilikuja nipo nje, sasa natakiwa kuwania kwanza uongozi ndani ya chama, ili mradi niwe nibadilike kabisa, niwe yani hii mambo ya makundi, maana yake unakuwa kama vile nyuki, unatakiwa uingie upate yale manukato ya ule mzinga wa kundi lile. Kwa hiyo nikaamua nijiunge moja kwa moja na niombe uongozi, na nikabahatika pale, kwa sababu najua mimi napenda sana fedha na pale vile vile muhasibu.
Ala.
Mi bwana Zungu kila sehemu, hata nikija
Kwenye chama cha Malbino mweka hazina
na chama hichi mweka hazina AFP, mweka
Cha AFP.
nakubali.
hazina taifa, na hata nikija Wasafi nitamwambia bana niwekwe pale kwenye kitengo cha hela.
Ndio.
Tafadhali bwana.
Unamjua Fumbo wewe?
Doni Fumbwe.
Doni Fumbo.
Bwana, tupo kwenye Msumari wa Moto wa Wasafi TV, tupo na Ndonge Saidi Ndonge. Yeye ni aliyekuwa mgombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha AFP, na chama hiki bwana mashuhuri kwa jina la Chama cha Wakulima. Hiki ni miongoni mwa vyama vya siasa ambavyo vimesajiliwa hapa nchini na vinafanya shughuli zake. Tumeanza kupata kidogo historia yake. Mimi Charles William nipo na Zungu hapa bwana Zungu, nikuachie Ndonge sasa.
Bana, turudi kwa yaliyotokea bungeni wakati ule wa uspika akiwa kama mgombea, unakumbuka Bwana Chazi? Wako ambao wanaamini kwamba okay ni mpinzani na Mheshimiwa Rais okay amefanya mazuri kwa maana kwamba yale ambayo ameyazungumza, lakini sio kwamba ulizungumza vile ili pengine uonekane yani uonekane kwenye masuala mazima ya uteuzi, na ndio maana ukawa na speech fulani hivi katika baadhi ya maeneo ya kusifia juhudi za rais ambaye hatokani na chama chako wewe. Haikuwa mbinu kwamba nimsifie rais nionekane akiniteua tuende kazi. Na je, ikitokea rais akakupa uteuzi utakubali ama utakataa?
Sasa Zungu, nataka nikuite Mheshimiwa Zungu, watu watajua naongea na mbunge wa Ilala. Unajua mheshimiwa, kiongozi hapo Zungu bwana, kuna kitu kimoja unasema nimemsifia rais atokani na chama changu. Huyo rais anaotokana na chama changu yupo? Lakini niende moja kwa moja, tumesema kilichopo, kwa sababu pale tumeenda kugombea uspika kwa sababu upo, hiyo nafasi ipo, na tunayomsifia yupo huyo mtu na kafanya.
Ndio.
Kwa sababu kama tungekuwa tunampamba tu tunawapa watu matango poli sawa, lakini tunachokisema ndo kipo. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa kusema kitu ambacho hakipo, kwamba kama angekuwepo rais wa chama changu na kafanya, nisingesifia rais wa chama kingine. Lakini kimsingi kwamba katokana na chama kingine, lakini ni rais wa Tanzania. Na nilichokisifia pale kwamba we shahidi kwamba watoto walikuwa wanakwenda shuleni karibuni awamu 5 mpaka mwezi wa 7 unaletewa barua mwanao kafaulu. Nimewambia pale wakati ushaozesha, Mwisho wa siku ndo namuuliza banku wako hajapata ujauzito? Basi huku kimeumana, mrudishe bwana. Na watu wakawa wanaulizana kweli, sasa bamkwe sketi unanunua wewe, shati ninunue mie basi. Alafu akae nyumbani awe anaenda shule anarudi huku. Kwa hiyo kunakuwa na ugomvi. Kwa hiyo ile kimsingi kulikuwa na unyanyasaji mkubwa sana wa haki ya mtoto kupata elimu. Lakini mama akapachungulia na kapaweka sawa. Ushanielewa?
Ndio.
Mboni sijasema mama mimi nansifia kaninunulia gari. Si hajafanya hilo jambo. Na akifanya nitamsema kwa mama mimi namshukuru sana kaninunulia gari. Kwa hiyo kimsingi
Akikuteua
kimsingi ni uteuzi kwamba kwa mujibu wa Tanzania hapa tulivyo na sheria zetu, kauli ya rais ni sheria. Yaani maana yake unatakiwa utekeleze. Ushanielewa vizuri? Na hapa mimi ndo nashangaa sana kuona hata kwa nini chanjo ya COVID imekuwa hiari, kwa sababu rais ashasema tuchanje, lakini alipoza tu. Kwa hiyo ile pale kama ni amri, yani maana yake tufanye. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo na uteuzi, rais akiona mimi nafaa kuniteua, ushafahamu? Kukataa ni kumjeulia. Umeelewa vizuri? Yeye ndo kaona anafaa, na kuna wakati atakuona wewe hufai. Umeelewa vizuri? Yaani sawa sawa kama na mzee nyumbani kaamua kukutuma kazi, ukisema mimi bwana nimechoka na goma au sitaki kazi hiyo, maana yake kwa tafasiri ya Kiafrika na hususan sisi watu wa pwani haileti maana nzuri.
Unadhani ni nafasi gani au ni majukumu yapi ambayo wewe unaweza kumsaidia rais vizuri kama itampendeza Mwenyezi Mungu akamuongoza? Wewe unaona kabisa kwamba hapa mimi naweza kumsaidia mama tukakimbia kwenye maendeleo.
Wakaupiga mwingi.
Kimsingi swali lako da limekuwa la mitego, lakini mimi niseme kitu kimoja. Niseme kitu kimoja, kila kitu kina ishara. Dalili ya mvua ni mawingu. Mimi nilikuja hapa kuwania uspika. Kwa hiyo cheo chochote atachonipa kinafanana na uspika juu kama kile, mimi nitakuwa nimeupiga mwingi tu, kwa sababu ndo capacity yangu, yani ndo tani yangu hiyo. Lakini unajua hata shehe mkuu leo ukimwambia akafundishe alifu anaweza akakosea. Kwa hiyo na mimi naamini hivyo kwamba tutaangalia kitu ambacho nimegombea, ambacho nilikuwa naamini kabisa nakiweza, lakini sijachaguliwa. Ila kama kuna shughuli zingine kimsingi za kitaifa zozote ambazo mimi naziweza, zozote zinahusu taifa, naweza kufanya kazi.
Sasa tutarudi hapo, lakini kwa wale ambao mnatufuatilia kwenye Wasafi TV na Wasafi Media YouTube channel, asanteni sana. Huu ni Msumari wa Moto. Ndonge Said Ndonge ni mtu kutoka chama cha AFP, ni chama cha wakulima maarufu namna hiyo, chama cha siasa hapa nchini Tanzania. Umaarufu wake mkubwa umetokana na hotuba yake kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapumziko mafupi, tukirudi bwana, tunapata hesabu za fedha alizopewa na wabunge, jumla yake tunakuja kupata hapa hapa, na kama bado hajazihesabu si tutamsaidia kuzihesabu hapa.
Ala. Naam, twaib. Naam.
Huu ni msumari wa moto. Huu ni msumari wa moto.
Yes, tupo hapa Morena Hotel Dodoma, Charles William pamoja na Zungu na Msumari wa Moto, tupo na Ndonge. Ndonge bwana, ili kwanza kabla hujatupa hizo hesabu, hii Ndonge watu wengi walikuwa wanachanganya na Ndonde. Sasa hii Ndonge ina maana yoyote kwenye Kindengereko? Kwa sababu yeye ni Mndengereko haswa, kama ina tafsiri yake ambayo ni rahisi zaidi, nafikiri watu tutatumia pia hiyo.
Kimsingi ndonge ni rahisi tu, ni tonge.
Ni tonge la kula.
Tonge tu la kawaida ili la kula.
Liwe la ugali, liwe la wali, pilau, tonge.
Kwa hiyo kule tunaita ndonge, yani ndonge yene, yani tonge lenyewe, yani lile ni tonge kabisa ili.
Sasa we ukawaje ukaitwa Tonge kwa maana ya Ndonge?
Kimsingi sisi tuna mila yetu na desturi, ushanielewa? Tunachagua majina kutokana na position zile zilivyo. Na hili jina kwamba hili jina ukiliangalia la Kibantu ni la kulisi, sio kama nimetoka tu from nowhere naitwa mimi, ushanielewa? Ukienda kule nyumbani lilipo ili jina ni kama la ukoo hivi. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa na historia kubwa, lakini kimsingi kwamba ukisikia mtu anaitwa mwizi, hujue anapenda kuiba. Na ukisikia mtu anaitwa ndonge au tonge, hujue alikuwa anapenda kula.
Hata mwili pia nani?
Umeuona eh? Si mchezo. Na huwa hujengwi
Ndio.
Kutokana na mbao.
kwa matofali Haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa kula.
Sasa wabunge wamekupatia kura 0.
Hesabu
Yaani wabunge 376 kwanza walikushangilia sana wakati unatoa hotuba, na mimi nikahisi haitawezekana kwa wabunge wale kukunyima kura 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 7. Lakini cha ajabu wale wabunge wamekushangilia, wakakutuza na fedha kwa hotuba yako nzuri, iliwavutia, wakagonga sana makofi, wakaangua sana vicheko, wakakupatia na fedha, lakini kura 0. Fedha walizokupatia ni shilingi ngapi
jumla
Unajua kimsingi wa chazi kitu kimoja.
jumla?
Ubaya wenyewe Tanzania fedha ni siri. Ndio maana hata wewe nikikuuliza mshahara wako Wasafi bei gani huwezi kunitajia.
au zaidi, unaweza kutuambia hata zaidi ya laki kadhaa.
Ndio maana nimesemaje? Fedha ni siri. Hata nikikuuliza Zungu unalipwa mshahara bei gani Wasafi, hapo tutakosana.
Hataki kutaja.
Ushanielewa? Unakataa sijui ndala zisiwe nyingi nyumbani, lakini eleweni kwamba nilitunzwa fedha kama mlivyoziona, na hata mimi sikujua hesabu zake kwa sababu hela yenyewe nimetunzwa, sio kama nimelipwa. Kwa hiyo nilichofanya nilipotoka kwenye kikapu nikawa natumia tu bila kuhesabu. Zikiisha basi.
Tafadhali bana, tafadhali bana.
Na ndio maana yake, kwa sababu ingekuwa nimeenda kufanya kazi pale ndio ningehesabu ili wamenidhulumu ule mshahara au sijadhulumiwa.
Zimeisha. Kwa hiyo bado zipo, bado zipo.
Umepewa tu. Azimeisha.
Zimeisha.
Zimeisha.
Sasa
Wewe si unajua matumizi ya hela.
ushatumatuma sehemu zingine zishaisha.
Kila sehemu yani paliko panasumbua penye uzia tia rupia, nishaweka rupia kitambo.
Kura 0 umechukuliaje? Yaani kura 0, yani dakika pale umeongea, umeulizwa maswali, wameshangilia, wamekupa hela, afu kura 0. Watu wengine wamechukulia, wabunge jamani, mbona wamemfanyia hivi Mheshimiwa Ndonge? Wewe umechukuliaje?
Watu wengine au wewe unawasemea watu wakati wewe mwenyewe ndio umechukulia hivyo.
Watu wameshangaa. Mimi mwenyewe kweli hata mimi namuunga mkono Charles.
Watu wameshangaa, watu wamepiga
Mimi mwenyewe
Basi
makofi, watu wamesimama.
ulipozungumza nilitegemea chochote kitu.
Chazi aseme yeye Chazi na Zungu mmeshangaa.
Sisi ni waandishi, hata tafiti tulizofanya kwenye video mbalimbali hapa Dodoma, watu wakasema bwana Ndonge kweli wamempa hela, wanashindwa kumpa hata kura moja.
Kuna kameramani wangu Bwana Mwaseba ameshangaa na yeye, umekosaje kura
Sasa basi ngoja nijibu. Kosa kubwa mliofanya nyinyi kushangaa. Yaani hapo kwenye kushangaa hapo ni kosa kwa sababu ya hisia zenu. Swala hilo nimewaambia watu wengi kwamba mimi nilitimiza majukumu yangu ya kutoka nilikotoka kwenda kwenye chama, kunipitisha kutoka huko, kufanya kila kitu hadi kufika pale na kujinadi. Na wao wamesema nimejinadi vizuri, lakini swala la kupiga kura sio jukumu langu. Mimi nilipenda swali hilo liende kwa wabunge. Mbona nyinyi yule mmeishangilia, mmempa na hela, halafu hamkumpigia kura?
Wewe umewachukuliaje yani wabunge waliokufanyia hivyo?
Mimi sijawachukulia, mimi nilienda pale kuwaomba ridhaa. Walichoona wepesi wao kukitoa ndo kile walichokitoa, na walivyoona wao ugumu kutoa ndo hicho walichoona ugumu kutoa.
Ndo hela.
Kwa hiyo kimsingi swali la kuwa mimi sikupata kula nimepata sifuri, wakati bunge lote lilikuwa vibe, ushanielewa? Tuwaulize wale wabunge kwamba je, mlikuwa mnashangilia vile, mlikuwa mnamaanisha nini, mbona kula hajapata?
Nini?
Hapo hapo katika hiyo hotuba ambayo umetoa umeonekana kumnyoshea kidole mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, na mkaonekana pale mkiwa mnazungumza wakati ukiwa unatoka. Alikuwa anakuambia nini?
Mmeteta kidogo pale na Mheshimiwa Gwajima.
Alikuambia nini Gwajima?
Gwajima mila
Ulimpiga linki kwamba hela za COVID zimefika mpaka Kawe kwenye jimbo lake.
Kawe madarasa.
kimsingi Gwajima mimi mshikaji wangu, rafiki yangu sana. Na mimi nataka nikwambie kwamba hata ukiangalia kwenye simu zangu mimi ni Muislamu lakini huwa nazifuatilia sana hizi zile nani za Gwajima, mahubiri yake.
Mahubiri yale. Da.
Ushanielewa? Na Gwajima mimi ananifurahisha kitu kimoja kwamba Gwajima ni mtu mmoja jasiri sana.
Ibada zile.
Yaani ni jasiri kwamba mkienda mtu kwa mtu ni rahisi, si rahisi kumshinda. Ushanielewa? Labda muende mtu kwa watu. Yaani Gwajima yeye awe mtu, alafu nyinyi muende watu, ndio anaweza akafanya nini? Lakini kwa nini nilisema vile sawa? Kwa nini nilisema vile kwamba vile nimesema Gwajima ni Kawe nimegusa.
Lakini kimsingi kwamba COVID anaojaribu kuipinga sio Gwajima kwa sababu yeye kasema. Sababu wachazi wewe mwenyewe shahidi kwamba chanjo zilizokuja Tanzania sio nyingi kuliko watu. Na kama tungeamua maana yake zingekuwa zinashuka leo, kesho zimeisha. Ushanielewa eh? Lakini maana yake nini kama zipo? Mimi nimechanja Johnson Johnson tarehe 7. Tarehe 7 mwezi uliopita, ushanielewa? Zimekuja lini?
Muda mrefu.
Na zilikuja ngapi?
Nyingi, zaidi ya dozi milioni 1 na zimeongezeka zingine nyingi.
Tuseme hiyo zaidi ya milioni 1, afu zingine zikaletwa nyingine, si ndio? Eh? Johnson ililetwa milioni 1, si ndio? Eh? Tulitegemea tangu muda ulioletwa ile ya kwanza alivyochanja Mheshimiwa Rais, milioni 1 ni kitu cha siku tatu kwa Watanzania milioni zaidi ya milioni 60 ilikuwa imefanya nini? Zimeisha, si ndio? Eh? Lakini sasa kinachotokea kwamba sio nimesema vile kama Kawe, nilitoa ujumbe kwa watu wengi kwamba wanaenda wanafungua madarasa yale ya COVID, wanajisifia sana, sijui ilani tena, hata wamsemi mama anasema ilani. Sijui ilani hiyo mama kaja nayo peke yake sasa hivi, sijui ilikuwepo tangu miaka hiyo, lakini huyo mtu anayosema hivyo hajachanja, lakini madarasa anataka. Kwa hiyo imekuwa kama baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa hiyo sikuwa na nia ile ya kusema kama, lakini pale nimefanya kama alama ya watu kuonesha, na alama ile imekuja kwa sababu yeye kuna wakati alijitokeza mpaka akaitwa maadili na nini, manake alikuwa anapambana na ile jambo. Na mimi ndo maana nikatumia kutaja jimbo la Kawe kama ishara ya watu wengi ambao wanapinga hili jambo, lakini sio la kupingwa, kwa sababu Bwana Chazi lazima tujue na Bwana Zungu kwamba afya sio kitu cha kukichezea. Na leo tusipochanja ukaja mlipuko, serikali ndio inaopata tabu, kwa sababu hakuna sehemu ambapo mlipuko wa corona umekuja juu akatajwa mtu mmoja mmoja, huwa inatajwa serikali. Ushanielewa eh? Bwana, serikali sehemu ya huduma za afya imezidiwa, sijui na yao ndio inahangaika kuomba misaada na nini. Kwa hiyo kimsingi, ili tusipe shida nyingi katika hiyo serikali, basi angalau hichi tunaosema tunaambiwa kidogo kinaweza kufanya hali isiwe mbaya, tukitumie.
Zungu, kama una jambo, kwa sababu mimi nataka nihame naye hapo, nishuke naye mzima mzima kwenye baadhi ya maeneo bwana.
Mi anisaidie jambo kwenye chama chake cha AAFP, kwa maana ya kwamba mnaonekana of course mnafanya jitihada, lakini kama mmepooza hivi, hamjawa na mafanikio sana ya kisiasa katika ngazi labda za mwenyekiti, udiwani, mbunge. Vipi mnapambana vipi? Jitihada ni zipi kwa
Kili chama tangu kianzishwa hakijawahi kupata mbunge.
yani mafanikio ya yale ya kisiasa yamekuwa ni ya tabu sana kwenu.
Sawa. Mnachosema kinafanana kidogo na ukweli, kwa sababu kwa jinsi ambavyo nyinyi jicho mnaangalia, lakini chama chetu sisi kina miaka takriban 10 hivi 11, na tukisema miaka 11 kuna miaka 6, miaka 6 tutaita kutoka 5 mpaka sasa hivi 6, kulikuwa siasa iliambiwa mpaka 2020, siasa mpaka 20, yani mpaka 25, ushanielewa eh? Kwa hiyo kimsingi wakati tunaanza kuchanganya tumekumbana na kama ongwe hivi la siasa kutokuwa uimara wake, yani ule. Umenielewa vizuri eh? Masharti ya ili ufanye siasa yalikuwa mengi ndani ya miaka 5 iliyopita. Sasa hivi kidogo ndo tunajipambanua. Mheshimiwa Rais kaweka mpaka kamati ya kuweka mapendekezo nini kifanyike ili demokrasia iende au siasa iende. Kwa hiyo sisi wakati tuna miaka kama 5 ama 6 ndio tunataka tuanze kujipambanua, maana yake kukatokea hilo jambo, na kwa ubavu wetu watu wengi walirudi nyuma, kwa sababu wakati siasa inaonekana kila mtu aje, ikaletwa hilo jambo la siasa tena sio shughuli kama ya kijamii na sio ya kila siku. Kwa hiyo watu wengi wakafunga milango wakarudi tena kwenye shughuli zao za kawaida. Lakini tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo sasa hivi hali ya kidemokrasia inavyoenda, kwa sababu kimfano huu uchaguzi mwaka jana, ujue uchaguzi wa spika umefanyika mwaka juzi 20, ushanielewa eh?
Ndio.
Mlikuwa mmeona Ndonge kaja au mtu mwingine kaja?
Mgombea alikuwa Job Ndugai peke yake.
Na kama mnasikia leo katibu pale alisoma katiba na kanuni, hazijaungwa jana zile hazijafanyiwa nini, hazijaundwa jana, maana yake zilikuwepo tangu zamani.
Na 2015 tulishiriki katika hizi chaguzi kama hii tuliofanya, lakini mwaka 2020 hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kama mlango ule wa siasa ulisindikwa, na ulikuwa afadhali ungefungwa, ungetafuta funguo, ulisindikwa afu utakiwa uguse, kwa sababu si wamesindika tu. Kwa hiyo ukigusa unaweza ukaufungua. Kwa hiyo ulikuwa utakiwe uguse. Hicho ndo kitu ambacho kimetufanya muone kama chama hichi, lakini bado tunakwenda vizuri.
Watu wanaofanya uchambuzi wa masuala ya kisiasa wanaamini moja kati ya vitu vinavyochelewesha sana kukitoa chama tawala madarakani ni utitiri wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa vingi, NRA, APPT, Maendeleo, AFP, DP, UDP, Chadema, NCCR, ACT, ADC, yani SAU, CCK, wengi sana, ambapo wanaamini mngetengeneza opposition yenye vyama viwili au kimoja cha upinzani chenye nguvu, mkatoka toka huko kwenye vyama vidogo vidogo, mkawa kwenye chama kimoja ambacho wapinzani wote mmekaa pale, mngeweza kutoa upinzani mkubwa zaidi kwa CCM au hata kuiondoa madarakani. Utitiri huu wa vyama vya siasa takribani 20, unaona kwamba unavunja nguvu ya kupambana na CCM au unaona inawaongezea nguvu nyie?
Unajua wanaotafasiri siasa bahati mbaya Tanzania sio wanasiasa. Sasa unapokuwa sio mwanasiasa alafu unatafasiri siasa inakuwa ngumu sana, na hiyo wachazi inatokea katika mambo mengi. Mi labda nikupe mfano kitu kimoja kwamba mi ni mtu mwenye ualbino wenye mahitaji maalum. Atatokea Bwana Chazi ataninunulia losheni moja, alafu ile losheni Bwana Chazi ndo ananifundisha mimi jinsi ya kupaka. Yaani yeye kashakuwa mtaalamu. Wakati mimi tangu nipo mdogo mpaka sasa hivi nishapaka losheni za aina nyingi, lakini yeye kanunua kitibu chake kimoja, anakuja ndo akwambia bwana, hii inapakwa hivi bwana, inapakwa hivi, anatafasiri kabisa. Yaani ana utafasiri hadi ualbino wakati yeye sio. Kwa hiyo kwa watu waelevu, kuwa mtu kama mimi namuitikia yule, namwambia aende pamoja, kuna sehemu anakosea. Kimsingi mimi niseme kitu kimoja kwamba tunaposema siasa utitiri wa vyama, kwanza inakuwa sio jambo sahihi. Kwa sababu gani? Tunaposema kama wewe unavyosema tuweke chama kimoja cha upinzani, kwa hiyo hata hiyo sheria maana yake tuweke sio ya vyama vingi, tuweke sheria ya vyama viwili vya siasa, yani tawala na cha upinzani. Umeelewa? Kitu ambacho sio sahihi. Lakini kingine, na Bwana Zungu anajua mimi nilikuwa nimeongea kitu kimoja nataka nikupe leo kwamba ilipotokea wakati ule mwaka 2008, 2009 hadi na 10, watu wenye ualbino ile tunapata tabu sana ya kunyanyaswa nyanyaswa, sijui tumekatwa. Shida ilikuwa moja tu, tulikuwa wachache.
Eh?
Wachache. Yaani maana yake kwamba leo ukienda Ulaya watu weusi kama nyinyi mnazomewa, mnarushiwa ndizi. Unajua kwa sababu gani? Uchache tu. Ushaelewa? Kwa hiyo kumbe uchache ni mbaya.
Eh? Eh.
Uchache sio yani hamwezi mkasema mnasonga mupo wachache. Na watu ndo wanalilia kwamba vyama vipungue, vikipungua vyama na wanasiasa wapungue. Ushafahamu, akipungua wanasiasa wabaki watu wachache, alafu wanasema ndio tupige hatua, kitu ambacho hakifanani.
Lakini Bwana Saidi, 2015 vyama vya upinzani vilijaribu kuungana na kutoa mgombea mmoja wa urais na kuungana mkono kwenye majimbo, ukawa wakapata mafanikio kweli.
Kupitia Ukawa.
Ili ambalo analisema Chazi, huoni kwamba mngekuwa na vyama vichache ama kimoja cha upinzani mngekuwa na nguvu na msingekuwa mnagawanya gawanya zile kura zenu?
Sasa ndio maana nimesemaje, tafiti unavyozifanya nusu unakosea. Ushanielewa? Mwaka 2015 chama tawala waliamua kumeguka baada ya kuona wapo wengi, wakaenda huko kwenye Ukawa, na tulichokishuhudia kila siku kurudi nyumbani. Hakuna mtu aliojiunga na chama kipya. Kwa sababu gani? Nikwambie kwamba ulikuwa muungano wa kiuongo kwamba vyama viloungana vinne, lakini huyu mtu akitoka kwenye chama hichi Anarudi kwenye chama kile kule, aje hapa wala aje hapa wala aje hapa. Sasa mmeungana nini? Muungano hapo hakuna. Yani tuote wastani kwamba mmeungana CUF, Chadema, NCCR na NLD. Kwa nini mtu asitoke CUF akaenda NLD? Asitoke Chadema akaja NCCR? Kwa nini kila akitoka anasema narudi nyumbani? Na inaandikwa kabisa na waandishi mnaandika karudi. Pale mlikuwa mna neno lepesi dhaifu kabisa, karudi kuunga mkono juhudi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kimsingi kwamba watu wengi wanadanganya. Na wanadanganya vipi? Kwamba hata hizo tafiti za kisiasa mimi naamini mtu anakaa nyumbani kwake ana Google kwenye kompyuta yake afu anaandika kutokana na uhalisia kwamba kwa Ndonge kulikuwa na watu 11, anajumlisha zile kula zetu sisi 11, anajumlisha na mtu wa CCM, anasema hawa kumbe wangekuwa wameungana, hawa wamekuwa mmoja, hawa wawili wangepita. Lakini tujiulize leo kwamba Kenya kila siku wanabadilisha, kuna vyama vingapi? Tena nasikia Kenya chama kama unasajili kikundi, ukitoka tu naenda kwa mkuu wa wilaya, kesho una chama chako. Lakini kila siku kuna mabadiliko na mtu anasajili chama chake na kinaingia kabisa madarakani. Kimsingi mimi nikwambie kitu kimoja Chazi bwana, Watanzania wengi hatuko tayari, kama pale nilivyosema kwamba ili uwe tayari lazima ufanye mabadiliko, na mabadiliko yanauma. Mabadiliko yanafanya nini? Tunaogopa sana mabadiliko. Waliokuwepo hatuwataki na tunaowataka hatuwaamini.
Na pale bungeni ulituachia msemo ukasema wenye mengi ya kusema
Wenye mengi ya kusema hatuna nafasi ya kusema, na wenye nafasi ya kusema hawana maneno ya kusema. Yani hawana mengi ya kusema.
Ulimaanisha nini? Ulimaanisha nini kusema hivyo bungeni kwa wabunge ambao wamepata uteuzi na wengine wamechaguliwa na wananchi?
Kwamba unajua wakati mwingine huwa unaenda na falsafa ya mkuu wa nchi tunaita, si ndio wenyewe? Yani Mheshimiwa Rais hata katika speech yake sio vitu vingi, hata hicho alilalamika kwamba watu hawasemi, mambo yanafanyika watu hawasemi. Ushanielewa eh? Lakini hao watu hawasemi, maana yake aliowapa mamlaka ya kusema, wenye nafasi ya kusema, wa kusikilizwa hawasemi. Umeelewa eh? Lakini wapo watu wengi mtaani wana mambo ya kusema mengi, lakini hawana sehemu ya kusemea wala hawana hiyo nafasi ya kusema. Ushanielewa eh? Na issue ndio inakuja kwamba hata wakati mwingine kigelegele, makofi, vibe pale. Kwa sababu gani? Nimesema kitu sio vitu vipya na sio kama hawavijui, lakini kila mtu ana muda wa kusema hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nilichofanya kusema vile vitu vimeonekana kama vitu vipya, lakini wanavifahamu na wanavitambua na ndio vinavyotakiwa visemwe. Kwa sababu leo tunapeana vijiti, si ndio? Kwamba mimi sina sababu ya kusema Bwana Chazi ana kwenye kipindi hichi afanye vizuri, akabla mimi sijaingia pale. Nikiingia kwako ndio itaonekana kuwa Bwana Chazi alikuwa anafanya vizuri au hafanyi vizuri. Ushanielewa? Kwenye utendaji, sio kwa maneno maneno. Kwa hiyo na kimsingi sasa hivi wao ndo watawala na chama tawala na rais yupo na anafanya mambo, waseme hayo mambo anawasema. Kwa hiyo sisi tuwaambia sawa, mnasema haya lakini bado haya hayajafanyika. Lakini hata hayo wanaofanya hawasemi na wasiofanya hawasemi. Unataka tufanyeje?
Bwana, tupo mwishoni mwa mazungumzo yetu na ndugu Ndonge Said Ndonge kutoka chama cha AFP na mgombea uspika huyu ambaye amezoa fedha bungeni lakini hakuzoa kura yoyote ya wabunge. Wabunge kwa kweli wameonyesha ukarimu mkubwa kwenye masuala ya fedha, sio masuala ya kura. Na sisi tulikuwa tunazungumza naye hapa tukipata historia yake. Tupo mwishoni kabisa mwa mazungumzo yetu, Charles William pamoja na Zungu tunazungumza hapa. Sasa hapa mwishoni kabisa kwenye kumalizia malizia kwenye mazungumzo yetu, mimi nataka nipate mtazamo wako.
Yeah.
Kwa nilivyokusikiliza, nimepata picha kwamba wewe ni shabiki mkubwa wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini wewe unatatizwa sana na uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli jinsi ulivyokuwa. Nipo sahihi?
Hamna, haupo sahihi. Haupo sahihi kwamba ngoja niweke sawa hapo. Mwanzo nilisema, ujue mwanzo uliniuliza kwamba unamshabikia sana rais ambaye hayupo kwenye chama chako. Nikakuuliza rais wa kwenye chama changu yupo?
Kwa hiyo kimsingi siwezi kusema na upinga uongozi wa hayati Magufuli akati haupo. Na ungeniita mwaka juzi, mwaka jana akati yupo, ningemsifia yeye kwa sababu yupo. Kwa hiyo sasa hivi hayupo.
Lakini hapo umesema aliminya fursa ya nyinyi kama chama kukua, kwa sababu kwenye kipindi alichokuwepo nyinyi ndio mlikuwa mmeanza kuchanganya, gari lenu lilikuwa limeanza kuwaka AFP,
Kwa hiyo aliyopo ndio
Ghafla mkaminya.
lakini akaminya lile gari lenu. Umeonyesha kwamba ilikuwa sio kitendo kizuri ambacho kilikuwa kinafanywa na uongozi wake.
Sasa Bwana Chazi, mtawala anapofanya, nimesema hapa mtawala kama baba nyumbani, aminye asiminye, huo ndo utawala wake. Umeelewa vizuri eh? Na kama ukiona ule utawala wa nyumbani ufai, nenda kapange, uwe na utawala wako. Ushanielewa? Kwa hiyo swala la kulalamika, yani kunungunika hivi au kusema kwamba kitu fulani hatukuwa vizuri, hatunajisikia na furaha, sio kwamba unauchukia. Huwezi kuuchukia kwa sababu huo ndio utawala uliopo. Ila kama utatokea mwingine utakuja, basi kama utasawazisha yale mambo ambayo mwanzo yalikuwa kama kabali, yani kama kitanzi, basi una haja ya kusema da, sasa hivi tuna aueni bwana. Lakini pale mwanzo, lakini haina maana kuwa pale mwanzo ulikuwa wewe unachukia moja kwa moja, kwa sababu hata yeye kwamba sio kafanya mabaya, kafanya mambo mazuri sana kwa awamu ya tano. Kuna mambo mengi sana yamefanyika na mazuri, ila pale sehemu ndogo ndogo ambazo ilikuwa wakati mwingine hiyo kwa maslahi ya wanasiasa hatuonekani, hatufanyi nini, kweli hiyo tulikuwa tunanungunika, sio kwa maana ya kumchukia, lakini kwa maana ya kwamba katika lile eneo letu wigo umepungua.
Bwana Zungu bwana, tumalizane na Ndonge.
Mimi nisaidie jambo moja tu la muhimu, swala zima la albinism. Mimi binafsi naamini ya kwamba albinism sio ulemavu, bali ni kundi la watu wenye mahitaji maalum kama mafuta, lakini pia miwani zile za kuwakinga na mwanga wa jua na vitu vingine ambavyo vinahusiana na jua. Wewe ni kiongozi wa chama cha ualbino, unaamini ya kwamba ualbino ni ulemavu? Na kama ni ulemavu kivipi, wakati nchi za Ulaya hazitambui kama ualbino ni ulemavu zaidi ya nchi za Kiafrika?
Unajua Zungu, hapo kuna riwaya nyingi sana zipo, kwa sababu kwanza unapofananisha nchi za Ulaya na za kwetu, Ulaya wenzetu wana mfumo ambayo hawadili na mtu mmoja mmoja, hawadili na mtu mmoja mmoja. Wakati wewe mpaka kuweka miundombinu ya watu wenye ulemavu usimamiwe, Ulaya hivyo vitu wao washapita zamani, mpaka kwenye barabara vipo tu. Yaani kila kitachojengwa kinajengwa kutokana na watumiaji kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi ule udhaifu wa mtu huyu na mtu huyu na mtu huyu hauwezi kuonekana kwa sababu upo katika falsafa yao ya maisha ya kawaida, kwamba Ulaya hata kama kutakuwa na yani ana mtu anajenga zizi la wanyama atalitengeneza tu na zizi la ng'ombe alolemaa. Yani ikitokea nina mfugo wangu umelemaa, utapitia njia hii. Lakini sisi huku mpaka atokee ndo uanze kujiandaa. Lakini mimi niseme kitu kimoja wazungu, kwamba kwa falsafa ya kawaida, yani kwamba sio wewe, hata Bwana Chazi, na tunakutana na watu wengi ofisini wanauliza kwamba we mlemavu umelemaa wapi? Kwa sababu gani? Kwamba hata Tanzania yenyewe ukiiangalia alama ya watu wenye ulemavu unaijua? Alama ya watu wenye ulemavu, yani ukiiona tu ile unasema hapa kwa ajili ya mtu mwenye ulemavu, imewekwa ni ile kiti mwendo.
Kiti. Kiti cha magurudumu kile.
Ndo tunaita kiti mwendo. Maana yake nini? Wanakubaliana na wewe kimfumo kwamba mlemavu ni yule ambaye wa viungo, yani kimfano, ushanielewa? Hawezi kumuvu, ndo maana wameweka kile chea, yani wameweka kile kiti, ushanielewa? Lakini ukienda kwenye uhalisia majibu yanakukataa. Hayo majibu yako nimetoka kukwambia, kama unaletewa mtihani unaandika hivyo, maana yake unatoka na zero na hakuna mtu ambaye utambishia.
Umesema
Nimesema vipi? Sifa namba tasa ni namba ambayo inagawika pamoja na wenyewe, lakini ukiandika namba mbili ni namba tasa umekosa.
Sasa
Sasa namba mbili inagawika ngapi kwa ngapi?
kwa hiyo nakubali albinism ni albino ni ulemavu.
Kwa haya ambayo unayasema.
Yani nakubali kwa sababu hilo ndo jibu.
Sasa hapo na kuchallenge kidogo.
Yani siwezi kubishana na majibu.
Hapo na kuchallenge kidogo. Umesema kwamba Ulaya kuna miundombinu mingi, kwamba barabara hata zikijengwa mfano zinajengwa pamoja na watu wenye ulemavu, lakini haziondoi ulemavu wao. Kwa mfano zitajengwa barabara za watu wenye ambao hawawezi kutembea, haiondoi ulemavu wao wa miguu, vivyo hivyo wa macho, vivyo hivyo wa mikono. Akija hata hapa Afrika atakuwa ni mlemavu hivyo hivyo. Lakini sasa tukija kwa albinism ambaye anaishi Ulaya, ana ngozi kama ya kwako, anatumia mafuta pengine kama ya kwako, na akija hapa Tanzania, akija kule Ulaya sio mlemavu, lakini akija hapa Tanzania hajabadilika chochote, unamuita mlemavu. Kivipi?
Kimsingi mimi niseme kutokana na maisha yalivyo. Kwa sababu gani? Kwamba Ulaya, mtu mwenye ualbino Ulaya haathiriki kutokana na hali ya hewa. Yaani wewe unasema mafuta na nini, hata kama hajatumia, yaani haionekani ule udhaifu wake kwa sababu ile nchi ni ya baridi. Sisi kitu ambacho kinatufanya kwa Tanzania na nchi hizi za Kiafrika ni umbile la hali ya hewa yetu, yani tunavyoishi. Yaani vile unavyoishi ndio unaonekana udhaifu wako uko wapi. Umeelewa vizuri? Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie kwamba ili wewe uitwe mtu mwenye mahitaji maalumu, maana yake ili ufike katika sehemu hiyo ya mahitaji hayo maalumu ya kwako hayapo. Ndio maana unaitwa huyu bwana ana mahitaji maalumu. Maana yake unaonekana ule udhaifu wako kwa sababu pale sehemu ulipo sio rafiki. Lakini pakiwa rafiki, hauwezi ukaitwa mtu mwenye mahitaji maalumu, si hapo? Yaani wewe mwenyewe ni unachagua tu, kama huku hapakufai utapita huku. Lakini mwisho wa siku sisi tunaonekana huku kama watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalumu kwa sababu unafika maeneo mengi yale mahitaji yako hayapatikani. Na ili uyapatikane, maana yake ili usionekane kama wewe una udhaifu fulani, basi kila sehemu ukifika kuwe rafiki na wewe. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu hata mtu mrefu ukisikia ule mrefu sana, ujue kaenda sehemu pafupi. Yaani pale sehemu anapoinama ndo anaonekana da, huyu jamaa tolu wewe. Lakini kama akafika sehemu miundombinu rafiki, haonekani urefu wake.
Ndonge. Ndonge Saidi Ndonge.
Kwa hiyo kimsingi Zungu, mimi nakuelewa na mimi kwa sababu naongea hapa manake ni tunaita nini yani na reality, yani manake ni mimi muhusika. Naelewa sana unachokiongea. Lakini sasa jibu ukilitoa pembeni, ushanielewa? Unaonekana wewe sio, kwa sababu moja kwamba watu watatafasiri tu kwamba wewe miundombinu yako naiweza, yani uhitaji msaada. Na ndio maana unasema mtu mwenye ualbino hahitaji msaada kwa sababu wewe upo kwenye hiyo nafasi. Umeelewa? Lakini tunachukulia kitu kimoja. Leo hata Mama Samia akiwa anasimama anasema wanawake tunanyanyaswa, tunapigwa, sio kama yeye anapigwa kibao. Ushanielewa? Anaangalia kundi kubwa. Kwa hiyo kama Zungu mimi na wewe tukiliangalia kundi kubwa la watu wenye ualbino waliopo huko pembezoni, lazima utakiri kuwa kweli hawa watu wanahitaji nini? Msaada. Na msaada wenyewe ndio huo tu. Ukisema hajaenda shule ndio anahitaji msaada, kwa nini asiende? Shule hazipo. Lakini mwingine unamuona kapelekwa shule, mwalimu kamrudisha, haoni ubaoni. Ushanielewa? Kwa hiyo unafika kipindi unakiri kwamba da, sawa, sisi wewe tunajiweza wenyewe, lakini kwa sababu hili kundi kubwa niungane nalo na niombe msaada. Na ndio maana hata viongozi sisi unaweza ukaja kwako mlango wa kwako Zungu nikakuomba msaada kwa ajili ya wengine. Si ina maana Ndonge utanitizama wewe umegombea hadi uspika leo unataka mafuta nikusaidie mimi. Sina maana na mimi. Kuna watu huko wanahitaji huo msaada.
Falsafa za Ndonge Said Ndonge kutoka chama cha AFP, chama cha wakulima, aliyekuwa mgombea uspika katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye ambaye tumekuwa naye hapa kwenye mazungumzo ya Msumari wa Moto, dakika kadhaa za kusafiri kwenye mijadala tofauti tofauti ya kitaifa. Charles William pamoja na Zungu, shukrani za kipekee kwa wewe ambaye unatazama Wasafi TV, lakini pia shukrani kwa wewe ambaye kupitia internet unatutazama kwenye YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Kutoka hapa Morena Hotel Dodoma, natoa ofa kwa Bwana Ndonge apate shati la kitenge kutoka kwa African Splash, sababu nimeona ni mpenzi wa mashati ya vitenge.
Na uzuri si anarudi da.
Anarudi da. Kwa hiyo African Splash atahakikisha apate shati lingine la kitenge kama hili pia ambalo mimi nimevaa kutoka kwa African Splash, ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Kama ile ambalo amevaa Charles kutoka African Splash.
Lakini kama atapitishwa tena kugombea uspika au kama akipata uteuzi, Bwana Imani Kajo atahakikisha anapata suti
Uteuzi Kaunda moja ya kiofisa.
Kali sana moja pale kwa afike nayo ndani ya bunge. Nafikiri wabunge wanaweza wakabadili fikra, hawatatoa hela tena.
Watatoa kula.
Bwana una account kwenye mitandao ya kijamii au hautumii?
Mitandao kama hivi.
Facebook, Instagram, Twitter,
Twitter, TikTok.
Facebook utaniona hilo hilo Ndonge, Ndonge Ndonge.
Ndonge. Upo active yani unakimbizana na vijana mle au?
Nakimbizana, lakini kuna wakati mambo yanakuwa mengi. Unajua Facebook nayo ukiangalia hivi unaweza ukachelewa hata kulala. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona, lakini ninayo. Lakini.
Bwana, asante kwa Emmanuel Mwaseba kameramani wetu, asante kwa Baba Nahia Salum Maganga kameramani wetu pia, lakini shukrani pia kwa Nicodem Israel ambaye anahakikisha pia mambo ya kiufundi yote yako vizuri.
Dereva.
Jacob Mahui, mtaalamu wetu wa sauti. Sauti zinasikika vizuri au kuna tatizo? Basi alaumiwe Jacobo.
Loud and clear.
Kama kuna tatizo la sauti alaumiwe Jacobo. Lakini tumshukuru bwana tajiri, tajiri wetu na ambaye amehakikisha tunafika hapa Dodoma vizuri kabisa, Bwana Ali Ramadhan, ama unaweza kumuita Ali Mwarabu. Bwana, timu nzima ya Wasafi Media, Wasafi TV, na sisi tukuage mpaka wakati mwingine tena tutakutana kwenye mazungumzo ya Msumari wa Moto.
Naam, naam, naam.
Huu ni msumari wa moto.